Za kilimo na upatikanaji wa mikopo kunatajwa kukwamisha vijana kutokujihusisha na sekta hiyo ya kilimo. Taarifa zaidi na Beatrice Gerard kutokea mkoani Arusha.
Afisa ya maendeleo ya jamii halmashauri ya Monduli Josephat Majura akiwa katika semina maalum ya vijana iliyoandaliwa na shirika la FORUMCC kwa kushirikiana na benki ya CRDB amesema vijana wakitambua fursa zilizopo katika sekta hiyo watapunguza matatizo mbalimbali yanayowakabili.
Tunapokuwa na vijana wengi tumewahamasisha au wanatamani wao wenyewe kwa utashi wao kuingia kwenye sekta ya kilimo, wanakuta kule ndani hawana ardhi. Wakipata ardhi, kuna mabadiliko ya tabia nchi. Kilimo chetu sio cha uhakika, kwa maana ya kwamba tunategemea mvua, na kama mvua zimenyesha pengine zimezidi, na kama hazijazidi bado kuna wadudu wengi sana ambao wanashambulia mazao. Sasa ukiwa hauna taaluma ya kutosha, kwa maana uelewa na huduma za ugani zikiwa karibu sana, ni vigumu sana vijana wanaoingia wakaendelea kuwepo na pengine kutoa hamasa kwa vijana wengine. Sasa haya ndio tunaita mazingira rafiki.
Aidha, afisa kilimo halmashauri ya wilaya ya Meru na afisa programu wa shirika la FORUMCC wanaeleza mwitikio wa vijana katika kutafuta fursa za mikopo ya halmashauri ili kujikwamua kiuchumi.
Vijana wengi sana wameomba hiyo mikopo, wameunda hivyo vikundi na wamekuwa wakipatiwa hii mikopo mara kwa mara, na wengi wamekuwa wakirejesha. Na kati ya miradi ambayo wamekuwa wakiombea ni miradi ya kilimo. Wengi wanafanya kilimo cha mboga mboga, wengi wanajihusisha. Tunapozungumzia kilimo pia ikumbuka kwamba tunaingiza na mambo ya mifugo.
Kuhusiana na masuala ya mkopo, kiukweli uelewa ni mdogo, kwa sababu lengo la fedha hizi ni kusaidia wale watu wa hali ya chini ama wale wahanga kabisa wa mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo basi watu hawa mara nyingi wanapatikana maeneo ya ndani ndani ama maeneo ya vijijini. Kwa hiyo kuna jitihada za msingi zinahitajika kufanyika ili kuweza kuwaongezea uelewa.
Nao baadhi ya wanufaika wa semina hiyo wanaeleza manufaa yake ikiwa ni pamoja na kupata taarifa sahihi zenye tija katika ushiriki wa vijana kwenye sekta ya kilimo kinachoendana na mabadiliko ya tabia nchi, na kuwaomba kuendelea kutangaza zaidi fursa za elimu na utoaji wa mikopo kwa vijana.
Vijana sasa hivi wanakosa taarifa jinsi gani ya kupata mikopo na jinsi gani wanaweza kufikiwa, hizi taarifa zinaweza kuwafikia kupata mikopo.
Nilikuwa napenda kuwashauri vijana wenzangu kwamba kushiriki na kushirikishwa kwenye masuala ya kijamii kama haya ni bora, kwani tunajua vitu mbalimbali vinafanyika duniani na kwenye taifa kwa ujumla. Kwa mfano, mimi leo nimegundua kwamba kuna fedha inayotolewa na CRDB kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo. Pia nimegundua kwamba kuna mradi.
Vijana wengi hapa nchini wanakabiliwa na ukosefu wa ajira, hivyo kupatikana kwa taarifa sahihi kwenye sekta ya kilimo kutasaidia kuondokana na tatizo hilo. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Na mtazamaji, taarifa